KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini. Kama unavyo ndugu watazamaji, hili ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, ambapo leo hii tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021 ni siku ya ibada takatifu.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kufika katika nyumba yake. Siku ya leo ni siku ya Bwana ya tatu baada ya Pasaka, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 91. Tutasoma kwa kupokezana mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utakimbilia. Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Wala mshale urukao mchana. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Amen. Washarika kaeni, tutamsifu Mungu tukiimba wimbo wa 213.
Na Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema: usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Mungu
Mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na kuzaliwa katika dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikaistahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazitia dhambi zangu na kutubu, nakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo tutatangaza kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu Tukiendelea kushangilia huruma za Bwana, tuimbe Zaburi na Antiphon ukurasa wa 288 kwa 389. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya.
Tazama yamekuwa mapya. Tuombe. E Mungu, uliyewafunulia wapotofu nuru ya kweli yako, wapate kuirudia njia ya haki, tunakuomba wajalie wote wanaofikiri jina la Kristo kukataa njia za uovu na kuyafuata mapenzi yako. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha kwaya mtukuze Mungu. Marko Mtakatifu mlango wa pili mstari wa 18 hadi ule wa 22. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga madamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume.
Mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi, naamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria.
Leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Zaburi ile ya 91 mstari wa pili. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaoshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa kanisa kuu.
Sasa tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo wa 398, 398. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunaposikia neno lake. Na neno ambalo Mungu ametuandalia siku ya leo ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, mlango ule wa 4, tutasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa upendo wako uliotupenda upeo, ukatupa rafiki Yesu ambaye ni rafiki pekee kuzidi marafiki wa hapa duniani, ambaye ametoa uhai wake kwa ajili yetu tukiwa wenye dhambi. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo sasa kupitia neno lako unaenda kuhudumia kila mmoja, na kusihi Roho Mtakatifu ufungue mioyo ya kila mmoja, ukaandae mazingira ya wewe kukaa, ili neno hili ambalo tutalisikia siku ya leo liwe tofauti katika maisha yetu, lilete mabadiliko na haribu nguvu za shetani ambazo zitaweza kuleta usingizi katika jina la Yesu, na haribu nguvu za shetani ambazo zitaondoa neno lako katika mioyo ya watu. Naomba likae neno hili likakue, likazae matunda, tena likazae matunda mema yanayokaa. Sema nasi Bwana, sisi tuko tayari kusikia. Na mimi niliyesimama hapa nitumie kama chombo, nikishuka wewe ukionekana. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Naomba na kushukuru. Amen. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Wapendwa watu wa Mungu, katika jamii nyingi za Kiafrika tulitawaliwa na wafalme au mangi. Ndio maana tuna kina Mangi Mareale. Kila ukoo una mangi wake, ulikuwa na mangi wake. Mangi hawa au wafalme walikuwa na utaratibu wa kuwa na watumwa, na watumwa waliwatumikia mangi au wafalme bila malipo. Walifanya kazi za mashambani, walifanya kazi za kufuga na kazi zote walizowekwa, lakini bila malipo. Walikuwa kama jembe, yaani unalima. Hamna siku moja uliwahi kulipa jembe pesa, au kuna mtu aliwahi kulipa pesa jembe? Hamna. Hata yule ng'ombe anayelima hakuna, labda trekta tu ndio zinalipwa. Hawa walitumikishwa na watumwa hawakuwa na urithi katika nyumba ya mangi au ya mfalme, ila yule mtumwa mwaminifu aliyepata kibali alipewa utawala wote wa nyumba ya mfalme, wakati mwingine kuwa mmoja wa watoto wake. Tunakumbuka Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtumwa lakini akapata kibali kwa Potifa, akamweka juu ya nyumba yake. Na somo letu tunaongozwa na kichwa kinachosema maisha mapya ndani ya Kristo. Maisha mapya ndani ya Kristo. Naweza kusema kwamba maisha nje ya Kristo ni maisha ya kale au ya zamani, yanafananishwa na maisha ya utumwa au maisha ya utoto. Na nyakati za Paulo pia, jamii nyingi ya Wayahudi au Wakirumi walikuwa na utamaduni huo huo. Walikuwa na watumwa kama huku kwetu, na mtumwa pia hakuwa na urithi wowote katika nyumba ya bwana wake, isipokuwa yule mtumwa mwaminifu kama ilivyokuwa huku kwetu. Lakini pia watoto waliwekwa chini ya uangalizi au mawakili au watunzaji, wakati mwingine chini ya yule mtumwa mwaminifu anapewa wajibu huo hadi atakapokuwa mkubwa. Kwa hiyo watoto hawakuwa na hadhi kama mtu mzima ya kupewa urithi. Nafikiri hata huku kwetu ni hivyo, si ndio? Kuna mambo yanaendelea. Sijui kama kuna mtoto mdogo wa miaka 7 anapewa urithi, si ndio? Hakuna. Lakini pia watoto kulingana na somo letu walifanana na watumwa kwa sababu mtoto pale nyumbani unamwagiza kafanye hiki, fanya hiki. Baada ya kufanya unamlipa kitu chochote? Hatuwalipi, lakini ni lazima akutii. Kama mtoto atii, unasema huyu mtoto mkaidi. Kwa hiyo Paulo anasema sisi, analinganisha kwamba mtoto alikuwa chini ya sheria fulani au miongozo fulani, akiandaliwa kuwa mtu mzima. Na hiyo miongozo, sisi ambao bado tuna watoto wadogo, nyinyi ambao mna watoto mdogo mnajua, watoto kila wakati kuna maneno mawili ambayo hayapungui katika kinywa cha mama, cha baba au cha yule mlezi. Acha! Kila siku ni acha. Wanasema mara nyingine tunaolewa tukiwa sio waongeaji, lakini ukianza kuzaa mtoto wa kwanza unaanza kumwambia mtoto acha, acha mtoto. Ukizaa wa pili unamwambia acha, ukizaa wa tatu acha. Tunaambia kwamba wamama tunaendelea sauti kuwa wakali wakali, jinsi ambavyo tunavyozidi kuzaa tunaendelea acha acha, maana kila wakati anapanda dirishani anashuka, Na katika somo letu Paulo analinganisha maisha haya ya kukaa chini ya sheria, maisha ya utoto au maisha ya utumwa, anayalinganisha na wale ambao wanaishi chini ya sheria. Analinganisha kwamba Wagalatia, hata sisi wa leo, kabla ya Ukristo tulikuwa kama watumwa au tulikuwa kama watoto. Kulikuwa na sheria zilizokuwa zikituongoza. Ndio maana ukisoma mlango wa 3 mstari wa 23, Paulo anasema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakapofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika somo letu Paulo mwenyewe anasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Maana yake ni kwamba wale Wayahudi au Wagalatia walikuwa chini ya sheria, lakini mataifa tukawa chini ya miungu au mila na desturi ambayo mara nyingi zilituletea hofu katika maisha yetu. Kwa mfano, hapa kwetu Tanzania, kabla ya Ukristo kulikuwa na kitu kinachoitwa mitambiko, si ndio? Au kuna bado watu wanatambika leo? Hakuna. Kulikuwa na mitambiko ili kuwafanya wale mababu wafanyeje? Watulie. Tunawatuliza, tunawapa kitu kidogo, ukila chakula unamwaga kidogo, ukichinja damu kidogo, ile mbege ni mbege tunaweka kidogo, tunasema wamekunya, mababu wamefurahi, si ndio? Hiyo ni hofu. Tulikuwa na utumwa fulani, lakini pia tulitumikishwa, tulikuwa watumwa wa dhambi. Wale walioweza kuhudhuria Ijumaa Kuu, tuliangalia tabia mbalimbali ile mchana, tukasema kuna watu wana roho ya Yuda. Yuda anajulikana msaliti, si ndio? Kuna dhambi, kuna mtu anatumikishwa au alitumikishwa na roho ya usaliti, yaani yeye akikaa mahali ni kusaliti watu. Yaani mtu anakupenda yule yeye kuamini, unamsaliti, roho ya Yuda. Lakini tukaona kuna wengine wenye roho ya Kayafa. Ukiona mtu anapanda kidogo, anafanya vizuri kama Yesu alipopanda, ana wafuasi wengi, wewe ni kutafuta njama ya kumwangamiza. Hiyo roho ya Kayafa ambayo ipo hata miongoni mwetu, ila Moshi mjini haipo. Lakini tukaangalia kwamba kuna roho ya Kayafa na Pilato, kwamba kuna watu wanapatana, sio marafiki, lakini wanapatana wakitaka kumwangamiza mtu fulani. Yaani wanapatana siku hiyo ni marafiki kwa kitu fulani. Hata Kayafa walikuwa hawapatani na Pilato. Dhambi ambayo ilitumikisha watu wengi na bado leo inawatumikisha. Lakini pia tukaona kwamba kuna roho au dhambi ya ushabiki shabiki. Wale wanasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Ukimuuliza Yesu anasulubiwa kwa kiasi, kwa amekufanyia nini? Hana sababu. Lakini amejiunga na Pilato na Kayafa na akawa chombo chao cha kutumia. Mpaka na laana unapata, iwe kwetu damu yake iwe kwetu na watoto wetu, ushabiki tu. Lakini tukasema kuna wengine wana dhambi ya kigeugeu. Hawa watu waliomsulubisha Yesu, nilisema ni wale waliompokea Hosiana, kubarikiwa, okoa sasa. Lakini wiki moja anasema hii ipo dhambi inayotembea ya kuwa kigeugeu. Unamtekea mtu akigeuka anasema hili nalo, hili nalo. Yaani wanasema ingekuwa yaani tungekuwa hii mioyo yetu inafunguliwa. Hii mtu anaangalia unaniwazia nini? Wanasema tungesaidiana. Hizi Paulo anasema zilitutawala, sijui kama bado zinaendelea kutawala, kama zipo zishindwe katika jina la Yesu. Maisha mapya ndani ya Kristo. Kristo alipokuja, tukasema alisema imekwisha, Walimu hao walikuwa wakisema kwamba wanaleta injili bandia, kwamba ni lazima mtu afanye kitu fulani ndiye apate wokovu. Na Paulo ameshawahubiria kwamba wokovu ni bure, ni neema tu, kama misingi yetu ya Kiluteri. Hivi tunaikumbuka? Tunakumbuka misingi ya Kiluteri ni ipi? Wana Moshi mjini.
Neno.
Neno tu. Naomba tumpigie mazito matatu. Naona kwa haki kwa sababu ni mwanafunzi wangu wa kipaimara. Naomba sasa, nafikiri tutarudia kipaimara kidogo. Neema tu, maana yake ni neema inatosha. Kristo tu pekee, haongezewi chochote, anatosha. Neno tu linatosha. Ndio misingi mitatu ya Kiluteri. Turudie. Kristo tu, neema tu, neno tu. Tena Kristo tu, neema tu, neno. Naomba mjipongeze kwa mazito matatu. Naomba msisahau. Naomba msisahau tena. Sawa? Mluteri kweli kweli anatakiwa kujua misingi inayotuongoza kwamba sibabaishi na vitu vingine, ni neno lina neema inanitosha. Kristo anatosha. Kwa lengo la Paulo la kuandika waraka huu ni kuwatahadharisha Wagalatia na sisi sote kutokusikiliza kikundi chochote kinachofundisha kuwa sisi Wakristo tunahitaji kutegemea kitu kingine chochote zaidi ya kutegemea imani katika Yesu Kristo kwa wokovu. Kwa hivyo Paulo anatusihi sisi wa leo na Wagalatia tusiyarudie yale maisha ya zamani, maisha ya utoto. Ndiyo maana ukirudi nyuma Wagalatia 3:24 anasema Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Maana yake ile miongozo, ile sheria ni kama kiongozi wetu. Niliwahi kusema ni kama wanatutahadharisha kujiangalia kwenye kioo. Wamama wengi mlivyoamka mliangalia nini kwenye kioo? Kuangalia kama nywele zimekaa vizuri. Sina uhakika kama wababa wanajiangalia kwenye kioo. Siku hizi na wao wanaweka makeup, eh? Wachache, sio wa Moshi mjini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamama ndio tuna tabia ya kuangalia ni wapi nywele zimekaa vibaya. Kwa hiyo sheria inatusaidia kujiangalia kwenye kioo, alafu neema inatuokoa. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, somo letu linahitimisha likisema sisi sote si watumwa tena, bali wewe u mwana. Kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Sisi tuliokuwa watumwa, kwa kuwa watumwa waaminifu, tumepewa uwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa urithi. Ndio maana Yohana 1:12 anasema wote waliompokea, na kumalizie,
Aliwapa uwezo.
afadhali hamjaniangusha. Tuseme vizuri, wote waliompokea, naomba kunipongeze kwa wasomaji wa Biblia. Tumepewa hadhi ya kuwa mwana na Baba akatupa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetuongoza, ndiye anayetuelekeza. Na Paulo anasema tunathubutu kusema Baba. Wale wa Uingereza mnasema daddy, eh? Wale wa Afrika tunasema papa, sio? Tuna ujasiri wa kumwita Mungu papa, tuna ujasiri wa kumwita baba, tuna ujasiri wa kumwita daddy, ili tumuombe msaada, tukiomba uponyaji wa kiroho na wa kimwili, tukiomba ulinzi, mafanikio, tukiomba baraka zake Mungu, lakini tukimuomba kuishi maisha ya ushuhuda. Tumewekwa huru mbali na mila na desturi zisizochangamana na tabia ya Ukristo. Hatuna haja ya kufanya tena mitambiko ile niliyosema, hatuna haja wala kupata chakula kwenye makaburi au mbele kwenye makaburi, hapana, au damu, hauna haja. Na niliwahi kusikia wanasema eti Wamwali mko Wamwali, eti mnaombaga kitovu na mama mkwe eh? Eh? Au ni zamani? Zamani. Ni zamani. Kama ni zamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Pale halali usingizi. Halali usingizi, anachunga nini? Kitovu. Hicho kitovu kinaenda kufanya nini? Mimi labda mama mkwe mmoja akanieleza hicho kitovu unafanya nacho nini? Eti mwali kama hajakupa kitovu yeye ni mchawi. Sijui kama ni kweli. Hatuna haja ya kuomba vitovu vya nini? Vya wajukuu, wa mama mkwe, haleluya. Huna haja kwa sababu huna cha kufanya hicho kitovu. Lakini pia kuna haja ya kuomba mwali wako nywele za kwanza za mtoto, sivyo? Hivi kwa nini tunanyoa nywele za kwanza za mtoto? Eti ni macho mabaya. Ukiwa ndani ya Kristo kuna macho mabaya. Huo ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nywele za kwanza. Mimi watoto wangu walikuwa na nywele zote, wakakuwa wakawa wasichana wote, unawajua walikuwa na shida gani? Lakini wewe unang'ang'ana na nini? Nywele za kwanza. Huo ni utumwa, ni utoto katika imani. Lengo la Paulo anataka mtoke katika utumwa. Sasa nikasema hivi atakuonaje yeye sasa hivi? Akiweza kufufuka atakuonaje? Atatuona kama wale wa Galatia, bado vitovu tunaendelea kuomba chini chini. Maana unapokuja kueleza hiyo taarifa tena ni mwali na mama mkwe ni mama mchungaji. Cha ajabu tena. Yaani baba ni mchungaji, mwali wake mama mchungaji anamuomba mwali. Na wachungaji tumeingia huko, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana, mtuombee. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Paulo akifufuka leo akaona kwaya zikoje? Tunaendelea kuishi maisha yale yale. Unajua tunapaswa kukua wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaishi kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na hata milele, hamna mabadiliko. Kwa nini? Paulo anasema ni maisha ya utoto. Paulo anataka kukua. Amen. Jumuiya tunaishije? Ni vile vile kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na hata milele, hakuna mabadiliko. Na kuna kitu kinasema sisi Moshi mjini huwa tuna utamaduni huu. Si ndio? Sasa na milele. Labda Mungu tu. Ndivyo ilivyokuwa kama mwanzo na sasa na milele, pia habadiliki. Lakini kuna vitabia tabia vinahitaji mabadiliko wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, inawezekana pamoja na kwamba tunamjua Kristo, wengine tumeendelea kuishi na ushuhuda wa zamani. Kwetu kuna kitu kilichokuwa kinaitwa uamsho, revival, sijui Kiingereza kinanipigaga chini, najua Kifaransa zaidi, lakini ni wale waliokuwa wanashuhudia na wanasema dhambi hadharani. Anasema mimi niliiba mke wa mtu, wanasema tukutendeleze, yaani inaishia hapo. Hata kuna mtu amemkwaza, anasema fulani mama Benda kanikwaza, na mama Benda anasema na anakuja na mkumbatia, wanasema tukutendeleze Yesu. Lakini kuna watu sasa tunaendelea kuishi ushuhuda wa zamani, sio wa sasa. Hayo ni maisha ya zamani. Ni lazima tukue, tusiwe watoto wa kunywa maziwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebaki na tarehe, nilibatizwa mchungaji tarehe fulani na fulani, na wengi hamjui siku mliobatizwa. Kweli si kweli? Ni wangapi wanajua siku aliyobatizwa? Ni wangapi? Naomba kama upo naomba unyoshe mkono kwa ujasiri tukupigie makofi. Siku uliomkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, ukajitoa kwa Mungu, ni wangapi wanakumbuka? Hata basi baki na historia, ni wangapi? Naomba unyoshe mkono tukupigie maziko matatu.
Kwa nini ukumbuke siku uliyozaliwa kimwili, usahau siku uliyozaliwa kiroho? Si vizuri. Wapendwa watu wa Mungu, wanasema kuna wengine ni wapendwa, tumeokoka, tunasema tunampenda Mungu, lakini hatusalimii wenye dhambi. Tunashindwa tu, hatutaki kuchafuka. Hiyo si sawa, ni maisha ya utoto kiimani. Na nimesikia hata kwenye jumuiya kuna watu hawaji jumuiya eti fulana kanikwaza, si ndio? Hawaji kwaya eti mwenyekiti akanikwaza. Haji kanisani eti mchungaji akanikwaza. Mbona Yesu alikwaza lakini akasamehe? Bwana Yesu asifiwe. Kama umekwaza, samehe kwa faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maisha mapya ndani ya Kristo. Wapendwa watu wa Mungu, tulipobatizwa kama nilivyowaambia, baada ya kumkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, ukisoma kile kitabu kuna maombi tunawafanyia wanaobatizwa. Tunasema tunaomba Adamu wa kale aliyoko katika mtoto huyu azikwe, mtu mpya aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa kale azikwe. Lakini pia tunamuomba Roho Mtakatifu ampe nguvu za kushinda mwili, shetani na dunia. Lakini pia tunamwombea Roho Mtakatifu amfanye kuwa mrithi wa mbinguni na kuishi maisha ya ushuhuda. Kwa tunatazamiwa sisi tuliookoka, tuliobatizwa, kuishi maisha mapya ndani ya Kristo. Na kwa mujibu wa wanasaikolojia, kila mtu ana kitabia chake. Nikaangalia nikasoma tabia fulani ya watu wa aina tatu. Mtu mmoja anaitwa choleric. Choleric, huyo mtu ana temper, yaani kila kitu unachomwambia yeye ni kulipuka tu. Ukisema kidogo yeye ni kulipuka tu. Kwa havumiliki kuishi naye akiwa ni mume wako au akiwa ni mke wako, unahitaji neema ya Mungu. Hicho ni kitabia. Lakini wanasema sisi tunaozeeka kadri kuanzia miaka 50 kuendelea tunaisha kitabia pia. Unakuta mtu alikuwa ni mwaminifu, ni mpole, lakini akianza kuwa mzee, ukiongea kitu amekuja juu. Wale ambao wamefika umri 50 na kuendelea, tujitazame kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na hasira za mara kwa mara, kuibuka, hatuelewi kinachoendelea. Kwa hiyo tunahitaji pia maisha mapya ndani ya Kristo, aondoe huo ugonjwa. Lakini kuna mtu anayeitwa melancholy kwenye saikolojia. Huyo mtu ni mtu wa kunung'uni tu, yaani dakika moja anacheka, ukija kwake amekasirika. Inakuwa vigumu kuishi na huyo mtu. Ni mtu wa kubadilika badilika kama kinyonga. Na hawa watu wanasema wana tabia ya kutokusamehe wala kutokukubali kosa. Sijui kama uko miongoni mwa hao. Kama uko miongoni mwa hao, unahitaji neema ya Mungu akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aina ya tatu wanasema kuna mtu anaitwa sadist, yaani yeye ukiumia ndio furaha yake, yaani anachekelea akisema bado huyo ni, yaani akisikia umefiwa anasema hata mwingine akafe leo. Ndiyo tabia yake. Sijui kama uko miongoni mwa hao. Kama uko miongoni mwa hao, ukabadilika katika jina la Yesu. Wapendwa watu wa Mungu, hayo yote tabia hizo za zamani tunahitaji kuziacha na kuishi maisha mapya ndani ya Kristo. Wapendwa watu wa Mungu, kuanzia leo wewe umefika katika ibada hii, umuombe Mungu akusaidie. Kama wewe ni mwanandoa, muombe Mungu uishi maisha ya amani na upendo ule wa mwanzo, kwa sababu jinsi unavyoendelea kuishi kwenye ndoa, ule upendo unafanyaje? Unapungua. Wengine ndoa zetu ziko ICU, ziko katika mashine ya kupumua, lakini tumuombe Katika ujirani, yale maisha ya kusutana sutana hayako tena. Unaishi na jirani yako, umepanga pamoja, eti kwa sababu nguo yako ameitoa kaiweka chini, uongei naye. Au maisha ya kusutana, maisha ya kununiana yashindwe katika jina la Yesu. Tunahitaji maisha mapya ndani ya Kristo. Lakini pia vijana, tusimruhusu Adamu wa kale aendelee kutawala maisha yetu ya ujanani. Tusiishi katika tamaa za mwili, tusiishi kwa kujitoa kwa madawa ya kulevya, tusiishi maisha ya uvivu. Tunahitaji kumwomba Mungu arekebishe maisha yetu. Lakini pia nyie viongozi, inawezekana ni wa kanisa, tukiwemo wachungaji, lakini pia kuna wanasiasa walioko hapa. Maisha mapya yanakutaka sio kujiweka juu na kuwa na kiburi. Maisha mapya yanakutaka kushuka na kunyenyekea na kufanya wale unaowaongoza kuwa marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maisha mapya. Watoto kutii wazazi ili siku zenu zipate kuwa nyingi. Wapendwa, tujihadhari tusije tukapoteza urithi wetu wa uwana, bali tumwite Baba atusaidie tuendelee kurithi vyote vya Baba alivyo navyo tukiwa hapa duniani na baadaye tuwe warithi wa uzima wa milele. Mungu anasema kupitia Yesu Kristo, kupitia kinywa cha Mtume Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Simame tuombe. Nina haja nawe Yesu, Yesu nakuita vivyo Tumesimama Baba yetu wa mbinguni jinsi tulivyo, kwa sababu neno lako limetugusa. Neno lako linatutaka tuishi maisha mapya ndani mwako, kwa sababu tukiwa ndani mwako hamna chochote kinachoweza kutudhuru. Tumekuvaa wewe Kristo uliye hai kama joho. Aibu na utupu wetu haupaswi kuonekana, wewe uonekane Bwana kitabia na kimaadili. Lakini inawezekana miongoni mwetu hatujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba kashuke kila mmoja Bwana, akufanye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini inawezekana Bwana tumebatizwa, lakini tumeendelea kuishi kwa zile tarehe tu, hatuishi maisha ya kukua, imani yetu imedumaa. Tunaomba Bwana utusaidie, utushike mkono kwa upya, ili tubaki na ushuhuda wa kweli ulio hai. Tunanyenyekea mbele zako Mfalme, ili tuendelee kukuishia wewe, kuonekana mabadiliko katika ndoa zetu, kuonekana mabadiliko katika jamii yetu, kuonekana mabadiliko katika kanisa lako. Inawezekana wengine tumeishi kwa hasira kila wakati. Adamu wa kale ametubeba, Yesu tukakuacha pembeni. Tunakuomba utusamehe. Inawezekana wengine ni wakali sana, wengine wana vinyongo na kulipiza visasi. Mungu tusaidie. Tumekuja mbele zako, tuna haja nao, tufinyange Bwana, tufanye jinsi tulivyo. Tumenyenyekea mbele zako Bwana, ili kila wakati badala ya wivu tufurahie mafanikio ya wenzetu. Tupe maisha mapya ya kufurahia mafanikio ya wenzetu. Tuondoe kuzungukana, ili Mungu tusipate shida katika mioyo yetu, bali furaha na amani iendelee kutawala katika maisha yetu. Tuondolee maisha ya hofu ya kuendelea kuishi maisha ya tamaduni na mila na desturi ambazo hazikufai, ambazo zinaturudisha nyuma, za vitovu na nywele za watoto. Tunakataa tamaduni hizo, hatutaki tena kuweka Tuwapende wenzi wetu, tuwapende majirani zetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atufundishe kusogea chini ya msalaba ili Mungu aondoe dhambi ambazo zimetuteka kwa muda mrefu. Tunasogeza vijana wetu Bwana ili waishi maisha ya kutawaliwa na wewe. Tunasogeza watoto wetu mbele zako ili Mungu watoto wetu wakafundishwe na wewe. Mungu tunakuomba wewe uliye hai unayesikia maombi yetu, tunakuja mbele zako ili kila mmoja aliyefika katika ibada hii aondoke akiwa kiumbe kipya. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Nina haja nawe, nifundishe. Pokeeni baraka za Bwana ninyi mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani yake. Baraka hizi nawatakia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Utoke ujue kwamba sasa unapaswa kumwomba Mungu uishi maisha mapya ndani ya Kristo yenye mabadiliko. Sasa tunapotoka, tutatoka tukitafakari wimbo wa 402. Nawashukuru ninyi nyote. Naomba turudie ile mstari, mtu akiwa ndani ya Kristo
Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Tusi neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu sasa na hata milele.
yote yawe mapya katika maisha yenu. Nawatakia baraka za Bwana.